Rikasaka, rikasaka, oya, riakandara basaka, rimasaya, rokondi, rikika, rakakakaka, rabapapapa, rika, rakaka, rimoseke, riko, riakakaka, riamakoko, rakanda, rikiki, rikandara, rikanda, rikara, rikasaka, rikasaka. Ifike wakati ajulikane Mungu aliyeumba na dunia ni nani, ajulikane ni nani. Na waalika machifu kutengeneza na Yesu wenu. Leo mnaenda kuuzika mwili huu, lakini roho ya Mwaikondela ni ya Mungu. Tunaogombaniana ni mwili. Tunaogombaniana ni mwili. Roho ya Mwaikondela ni ya Yesu. Na kwa kuwa nilimshirikisha sakramenti ya meza ya Bwana, tayari ameunganishwa na Yesu. Ninyi mnaong'ang'ania mwili, chezeni mwili. Na kwa ushuhuda niliopata, niliambiwa kwamba kifo chake kilikuwa hivi. Alipokuwa anaagwa na binti yake akasema niombe kwanza. Alipoomba akakata roho.
Uongozi wetu wa mila wa kichifu ni kwamba sisi uongozi huu umetoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu tunamwamini kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya kuongoza jamii kwa sababu tumewekwa na Mungu. Kwa hiyo chifu tunakwenda tunasali hata kanisani, tunakuwa ni waumini wa dhehebu lolote lile. Pia sisi tunasali kwenye masieto yetu ya kimila. Ni kwa heshima ya kichifu ni kwamba ili chifu aonekane kwamba alikuwa ni chifu na anaheshimika, ni lazima azikwe usiku. Japo sasa hivi tunakwenda na wakati mila ambazo zimepitwa na wakati tunaziacha. Zamani chifu alikuwa akifariki alikuwa anazikwa uchifu, pia anazikwa na mtu aliye hai. Lakini kaona kwamba hii imepitwa na wakati. Kwa hiyo ikaanza kipindi cha baba zetu, chifu akifariki alikuwa anazikwa na ng'ombe mweusi aliye hai. Lakini baada ya kwamba pia hizo mila zimepitwa na wakati, kwa hiyo sasa hivi imebaki tu chifu akifariki, kwa heshima za uchifu ni lazima azikwe wakati wa usiku. Kwa hiyo hawezi akazikwa wakati wa mchana, madhara yanaweza katokea, aidha ikatokea mlipuko wa magonjwa, aidha adhaa ya njaa na mambo mengine mengi, aidha ukame. Kwa hiyo chifu ni lazima azikwe usiku.
Kwenye mazishi yale ya usiku huwa wanaenda wahusika peke yao au kuna wengine pia ambao wanahusika kwenye mazishi?
Asante. Mazishi yako kwa sababu ni ya kichifu, wanaohusika ni machifu pamoja na wasaidizi wetu ambao ni maakida, kwa lugha yetu tunaita mafumo, ndo wanaohusika tu, wala hakuna kuhusika hata mwanamke aendi mwanamke yoyote, wala ndugu. Labda anaweza kahusika kule, ndugu ni mwanaukoo ambaye atakuwa ni ndugu mmoja labda na mtoto mmoja, lakini mazishi yanafanyika tu na machifu pamoja na hawa wasaidizi wetu ambao ni maakida mafumu.
Sawa, nini ishara ya mvua kwenye mazishi ya machifu? Kwa sababu tunashuhudia sehemu nyingi sana huwa mvua zinanyesha wakati wa mazishi ya machifu.
Asante. Katika mila zetu za uchifu ni kwamba mvua ni ishara ya amani, ni ishara ya upendo na ni ishara ya mafanikio. Ndio maana sasa wakati wote tunapokuwa na sikukuu lazima mvua zinyeshe, lakini inaweza mvua isinyeshe kwa kwamba tunaweza tukafanya mambo mvua isinyeshe. Lakini mfano ukiangalia hapa kwenye msiba, kwa sababu hizi mvua ndizo tunazozitumia sana, kwa hiyo ndio maana kumekuwa na hali ya mawingu.